Mvua iliyoambatana na upepo mkali ilionyesha katika kijiji cha Ngumbo wilayani Nyasa imepelekea uharibifu wa mazingira na miundombinu ikiwepo kuezuliwa moja ya paa la chumba katika shule ya sekondari Ngumbo. Kutokana na uharibifu huo, kamati ya ulinzi na usalama wilayani humo ikiongozwa na mkuu wa wilaya Kanali Laban Thomas wameitembelea shule hiyo na kutoa maelekezo ili kunusuru miundombinu na vifaa vingine visiharibike.
Sasa hapa tunachotakiwa ni kufanya kitu kimoja, au sio? Tunafanya concurrent activities. Jengo hili tukisema tuliache tutapata uharibifu. Uongo?
Ndio.
Bati hizi zipo. Hizi bati tafuta fundi leo leo sasa hivi. Ukishamtafuta fundi, fundi afanye nini? Arudishiwe. Au fundi unampata wapi?
Lakini sasa nitafute
Tafuta fundi, fundi arudishie, kwa sababu tukiliacha, unaona mvua zinazokuja na upepo zinaweza zikaathiri jengo zima lote hili. Sawa?
Sawa sawa.
Hiyo kazi uifanye leo, wala sio ya kusubiria. Fanya ukarabati wa haraka leo. Naweza kupita jengo lote ili tukapata nini? Tukapata hasara. Yule fundi mkuu anayejenga haya, anaye mtu anayepiga bati. Kwa hiyo anawasiliana na huyo mtu ili eneo lipigwe bati. Hakikisha ile tupige bati leo. Sawa. Sababu vinginevyo tutakwenda ile jengo lote tafani litabomoka. Na huyo fundi atakapokuja akague jengo, kwa sababu upepo kama uliingia, kuna uwezekano kwenye vyumba vingine nako upepo ulifanya nini? Uliingia ambapo ulikuwa unajaribu kufumua, yote ulirekebisha. Ili tukirekebisha tusirekebishe sehemu ndogo ndogo.
Kama ya miti
Kama shida ni miti, mkurugenzi hupo, au sio? Awasiliane na yule mtu wa misitu atuletee miti ambayo inastawi yani. Kipindi hiki cha mvua tupande. Lakini ni otherwise poleni. Poleni na tulifanyie hiyo kazi haraka, kwa sababu tukiliacha litaendelea kubomoka.
sasa hivi
Wasiliana na huyo fundi huyo leo, mpate yule fundi. Najua hapa kijijini mbao zipo kwa wananchi.
ambao tutawasiliana na mtendaji kama tutapata mbao za haraka ili waweze
Kwa hiyo yule aje, alafu hizo gharama tutajua. Mimi nitakapotoka huko nitapita tena.
Kaimu mkuu wa shule hiyo Mwalimu Zakaria Ndunguru hapa anaeleza hatua walizozichukua na jinsi gani watatekeleza maagizo waliopewa.
Upepo mkali umeanza kutokea ambazo umeambatana pamoja na mvua ambazo zimeleta athari kidogo kwenye jengo letu la maabara. Kwa hiyo kufikia muda huo saa 11 bati kadhaa za jengo letu la maabara zimezuliwa kwenye chumba cha biology pamoja na nyumba zingine za mtaani, lakini sisi kwa sisi upande wetu tumepata athari kidogo kutokana na uharibifu ambao umetokea jana tarehe 25 majira saa 11 jioni. Kwa hiyo tunafanya utaratibu wa kurekebisha kama tulivyopata maelekezo kutoka kwa wataalamu wetu kwamba leo tuanze utaratibu wa kupata mbao na kuweza kuezeka hiyo sehemu ambayo imezuliwa.
Aidha, kamati walikagua miradi ya ujenzi wa madarasa na kutoa maelekezo ujenzi huo uendane sambamba na utengenezaji wa madawati.
Ninachohitaji ni kwamba itakapofika ile tarehe 15 mwezi wa 12, hatuhitaji kuona kwamba darasa limeisha madawati
bado
na mtu wa magirili
magili tayari yuko na huyo wa gari
ndio anayewatengenezea.
anafanya kazi
Na aluminium huyo huyo.
Aluminium sio aluminium bado kumalizia, bado tunafanya tunaendelea kufanya mawasiliano sababu bei kidogo wao wazabuni wanadai hela bei ya juu, kwa hiyo bado tunafanya kazi.
Tutaendelea kuzungumza nao kwa sababu kila mtu naye anatakiwa aonyeshe muungwana na uzalendo wake, au sio?
Ndio.
Na ni miradi ambayo serikali imetoa pesa nyingi ambayo inatakiwa tuishukuru serikali. Sasa isiwe tena serikali imetuletea pesa alafu tena sisi tunakuwa ni wezi. Wezi wa vipi? Yani leo hii kama sementi tulikuwa tunanunua shilingi 14,500, lakini mtu leo anataka kuuza sementi shilingi 19,000.
Nani
Tunamwacha anapumzika na sementi yake.
anakaa pembeni.
Sawa, lakini hilo la bati lipigwe haraka.
Ndumbi hilo sasa hivi tunafanya mawasiliano
Kuna faili tulivyokuja last time tulikagua mafaili yenu kuwa na folio number, mlishaweka
ndio. Ndio.
ile la ujenzi.
Ujenzi wa madarasa.
Ya mradi.
Sababu hapa ni mvua ilikuwepo,
Kwa hiyo yule huyo alipoenda akifa,
faili lipo sasa, sijajua kama ila faili lipo.
hebu lilete tuone, ambayo huku ilikuwa ni nini? Labda ile barua iliyoleta barua ya kuleta kwa pesa.
Barua
Namba mbili huko kwa zinafuatana hivyo hivyo.
sawa sawa,
Namba mbili kule ni nini? Kujibu kukiri nini? Mapokezi ya pesa, au sio?
mapokezi ya pesa ndio.
Inayofuata ya tatu hivyo, sawa.
Sawa sawa.
Na hii tulishaelekeza sana.
Toka kijiji cha Ngumbo wilayani Nyasa mkoani Ruvuma, Innocent Horomo wa Ruvuma TV.